Mchezo wa Ali Kiba na Samatta kwa kweli ulikuwa mzuri na kila mmoja ameweza kuona namna gani ambavyo mchezo ule ulikuwepo, na kikubwa tu washukuru wale waandalizi wa mchezo ule, timu Kiba na timu Samatta pamoja na wale wadhamini wakubwa ambao ni Asas. Wao wamejitolea kuweza kudhamini mchezo ule ikiwa na maji na mambo mengine yote ambayo yanahusika na uwanja ikiwemo na jezi. Idea imetoka kwa Mbwana Ali Samatta akamfikishia Ali Kiba na hatimaye wameamua na wamefanya kitu kizuri ambacho kila msanii ambaye ana jina anaweza akafanya kitu kama kile kwa ajili ya kusaidia jamii. Unajua kipaji siku zote kinaweza kikawa chako, lakini hicho kipaji umepewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu pekee ndio anajua kipaji chako. Sasa kama umepewa Mwenyezi Mungu, basi share na wengine kama alivyofanya Ali Kiba na Samatta. Tuzungumzie mchezo wenyewe. Mchezo ulikuwa mzuri haswa ukiangalia timu ya Samatta imesheheni wachezaji wakongwe, lakini pia wachezaji wazuri kabisa, lakini pia timu ya Ali Kiba ambayo kipindi cha kwanza iliweza kucheza vizuri na kupata mabao mawili, mabao yaliyofungwa na Ibrahim Ajibu, moja kwa shuti kali, lakini lingine kwa upande kule wa kushoto, kusini mwa uwanja wa Taifa kwa kona. Wameweza kucheza vizuri kwa sababu kila mmoja ameweza kuonyesha kiwango chake, haswa ukizingatia timu ya Ali Kiba. Yeye Ali Kiba pekee kipindi cha kwanza ndio alikuwa msanii, lakini waliobakia wote 10 walikuwa ni wachezaji mpira wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Beki kihuishwa na shemeji yake Abdi Banda pamoja na Agrey Morris ambao kwa kweli wamecheza vizuri kweli kweli, na tumeona namna gani ambao wameweza kuwazuia kipindi cha kwanza Mbwana Samatta pamoja na timu yake kwa ujumla mpaka imefika kupata goli. Kwa kweli imeweza kujitahidi, lakini wengi walikuwa hawaamini kiwango cha msanii Ali Kiba, ambapo ukiachana na music pekee bado na kipaji kingine, na ni mara chache sana kuweza kuwaona mtu mwenye kiwango cha mpira pamoja na kuwa msanii. Ni mara chache sana huwa inatokea, lakini ameweza kufanya vizuri, amecheza vizuri mchezo ule, na kipindi chote cha kwanza kila mcheza, lakini amekuja kutolewa dakika ya 80 ya mchezo ule baada ya swaumu na nini, ameweza kutoa, lakini ni kiwango kizuri. Lakini nishike neno moja ambalo baada ya mchezo ule kocha Jamhuri Kihwelo ameweza kumzungumzia vizuri sana Ali Kiba na kusema kwamba ni moja ya wachezaji ambao kama watapata nafasi ya kuweza kucheza msimu mmoja wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, basi msimu wa pili unaokuja wanaenda kucheza international, kwa maana anawazidi hata wachezaji wengine ambao Yanga na Simba wanalipa mishahara mikubwa na bado hawafanyi vizuri kama anavyofanya msanii Ali Kiba, ambapo amemsifu kwa kile kiwango ambacho anachokionyesha. Kikweli kabisa kila mmoja ameweza kuona kiwango chake na namna ambavyo ameweza kuona, lakini ushirikiano ambao ameutoa, lakini mwisho wa siku timu yake ndio hivyo imefungwa. Timu ya Mbwana Samatta tumeona Ali Kiba mwenyewe amesema kabisa kwamba ni kweli mimi nilichagua timu, lakini Mbwana Samatta kwa sababu yeye ndio field yake maalum ameweza kuchagua wachezaji ambao wanaweza kumsaidia. Lakini tumeona kipindi cha kwanza hakuweza kufanya vizuri na ameweza kupoteza goli mbili, baadaye wamekuja kurejesha goli mbili. Kipindi cha pili sasa kilipoanza, Julio naye kwa kuwa anafahamu ameweza sasa kuwatoa wale wachezaji wengine, ameweza kuingiza wakongwe kina Athmani Idi Chuji, kina Amri Kiemba na wachezaji wengine. Wameweza kufanya vizuri kabisa kabisa na kuweza kubadilisha mchezo. Hatimaye Bobani amerudi katika fomu yake kabisa, unaweza kuona ameweza kufunga goli zuri kabisa ambapo kwa wachezaji wa kawaida goli kama lile huwezi kufunga, lakini Bobani ameweza kufunga, mchezaji ambaye mwenye kiwango cha hali ya juu. Kiukweli ukiangalia mchezo ule unaweza kuona kabisa ni wachezaji ambao wanastahili kuweza kupewa sifa, na mithili ya Haruna Moshi Bobani ni kama Balotelli vile, hataki tabu, anachukua mpira, anatoa pasi, hataki kukimbizana na mtu, na hivyo ndio mpira unavyotakiwa. Kikweli kabisa mchezaji huyu mimi ni mmoja wa watu ambao nasikitika sana kuweza kupotea kwake katika hii ramani ya soka, lakini hatimaye ndio hivyo, mchezo umekuwa mzuri. Tukimwangalia Samatta na goli alilolifunga, ameweza kucheza pia naye kwa dakika ya 70 hivi ameweza kutoa, lakini kiukweli kabisa ni mchezaji ambaye wa kiwango cha hali ya juu. Tumeona namna gani ambayo alivyokuwa anafanya na alikuwa anashirikiana vizuri kabisa pale na timu yake. Ameweza kuonesha kwamba namna gani mchezaji wa kimataifa anakuwa na wachezaji wa kawaida wanakuwa. Kwa upande mwingine Simon Msuva pia alikuwa upande wa timu Ali Kiba. Tumeona namna gani Simon Msuva amebadilika kweli kweli na kuweza kufanya kazi nzuri, haswa kuweza kukimbia na mipira na pia kuwa na uwezo na stamina kabisa. Kiukweli kabisa kimataifa ni sehemu pekee ambayo watu wanaweza kufanya vizuri na kuweza kuonekana katika Soka. Naamini kabisa na hii hapa chukua Simon Msuva hataweza kuchukua miaka miwili pale Difari Jadida, anaenda Ulaya kwa ajili ya kusakata soka la kulipa, lakini pia Mbwana Samatta hatimaye naye anafanya hivyo, na wachezaji wengine waweze kuangalia kina Ibrahim Ajibu ambao na viwango vya hali ya juu, lakini pia kina Shiza Ramadhani Kichuya ama Saidi Ndemla wanaweza kufanya hivyo kama watajitahidi na kuweza kulisha. Kwa hiyo ni mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ule pesa zote zinapelekwa kwa ajili ya elimu watoto wa shule ya msingi, na ni tamasha ambalo litakuwa endelevu kila mwaka, litapigwa viwanja mbalimbali. Na katika press ambazo zilizopita Ali Kiba alisema kwamba itafanyika hapa Dar es Salaam, lakini pia itakayofuata itafanyika Mwanza, lakini miaka ijayo pia itakuwa mara mbili kwa mwaka, kwa maana mwanzoni mwa mwaka na mwishoni mwa mwaka kwa ajili ya kuweza kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuwapongeze Asasi, tumpongeze Mbwana Samatta, lakini pia tumpongeze Ali Kiba. Kifutio katika mchezo ule ni Joti ambaye ameweza kuwaburudisha, na sisi ambao tulikuwa pale uwanjani ameweza kutuburudisha kabisa, kwa sababu namna gani ambayo ameweza kufanya kule kuingia uwanjani na kuweza kutoa hamasa ni moja ya vitu ambavyo vinahitajika kwa wote kuweza kuchangia kupitia vipaji vyao kabisa. Kwa hiyo mimi nilifarijika kabisa kutoka moyoni mwangu, kwa maana nilifarijika na kuweza kuwaona vile. Lakini pia Jamhuri Julio aliwahi kuwepo, lakini pia mzee wa kufanyiwa fitina Fred Felix Minziro naye alikuwepo, ndo alikuwa kocha upande wa timu Ali Kiba. Alipoingia uwanjani watu waliweza kushangilia. Timu Ali Kiba uliweza kuingia kwa wingi, karibuni nusu ya uwanja, inakaribia nusu ya uwanja waliweza kufika timu Samatta, timu Kiba. Kwa hiyo ni hatua nzuri kabisa, kwa sababu ni hatua ya kwanza. Najua hatua inayokuja wanaweza kufika watu wengi na kuweza kufanya hivyo. Haya, sasa hivi ni kibonzo cha Haji Manara, leo si atafanya. Bwana, naitwa Amini Nyaungo. Usikose kusubscribe Chamber Talkshow.